Mimi mamangu anafanya biashara za samaki. Kwa hiyo huwa anasafiri kwenda kununua samaki, anakuja anauza, anafanya biashara zake. Kwa hiyo alikuwa yuko Lindi, ameenda kuchukua samaki wa maji baridi. Kwa bahati mbaya kule samaki wanavua wa usiku ndo wanakaanga, alafu wao ndo wanaenda kufanya manunuzi. Kwa wakati yuko kule kwenye masoko ndo kwa bahati mbaya akapata mshtuko akaanguka. Kwa watu ambao alikuwa nao, alikuwa yeye na rafiki yake ambao wanafanya biashara zao wenyewe. Kwa yule rafiki yake ndo akawa anajaribu kutafuta sisi, lakini akajaribu pia kutafuta dokta. Dokta alivyoenda kumwangalia ni kitu kama cha dakika 20 tu, akasema ameshafariki. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Pole sana. Aliwahi kuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo labda?
No, mimi mamangu nzuri sijawahi kumuona mamangu anaumwa. Yaani mpaka hivi leo nimekuwa sijawahi kumuona anaumwa. Yaani hata homa. Yaani mimi mamangu ni alikuwa yuko strong sana kwa sababu ni mtu wa movement, yeah. Yeah.
Okay. Of course labda pengine kabla ya kufikwa na mauti, mlipata nafasi ya kuzungumza na nini ambacho mlizungumza kama utakuwa na kumbukumbu vizuri?
Yeah. Mimi mamangu unakuwa naongeaga naye sana na ni mtu ambaye tunapishana pishana sana, yani kwa sababu mimi natafuta hela, mamangu pia amtafutaji. Kwa hiyo unajua sasa mtu na mama yake wa hivyo tunakuwa tunapishana pishana sana kwenye hela. Kwa hiyo nakumbuka mara mwisho aliniambia nataka kwenda kufunga mzigo. Kwa hiyo mimi sikumtumia hela. Kwa kana nitumie hela, nitumie hela. Nakumbuka story ya mwisho tulikuwa tumeongea hivyo. Nitumie hela, mimi nishafika zini, kwa tuliishia hapo, yani hakukuwa na tatizo kama anaumwa wala nini. Lakini alikuwa tu ameniambia nimtumie hela ili afunge mzigo kwa. Yeah. Sasa nimeambiwa, nimeongea naye kama leo. Yaani kama leo, kesho usiku ndo napata hiyo taarifa ya msiba kwa sababu hata kule ameenda kama ana siku 4 hivi.
Okay.
Yeah.
Utamwenzi kwa lipi mama? Kipi ambacho alikuwa anakifurahia kwenye maisha yako ya muziki?
Mamangu kwanza ndo supporter mkubwa sana. Mimi mamangu na babangu, mamangu ndo shabiki yangu sana kuliko baba. Mamangu alikuwa na mimi kipindi naanza kufanya music naimba, mamangu alikuwa ananisupport yani, sio kunisupport ile, ananisupport yani unaweza kumkuta mamangu ana company kubwa, mamangu kina Mama D Voice ndo company yake. Huku nyumbani kwetu wale hao ndo kama madada yani. Kwa waga wana enjoyment zao, wanapenda kukaa, wanakunywa wenyewe wazazi. Kwa walikuwa wanapenda wakikaa, miziki inayopigwa ni ya kwetu. Kwa imagine mamangu anaenda kukaa yuko sehemu zake anakunywa kinywaji na wenzake, alafu ana play muziki yangu. Anacheza, anaonyesha kwamba mimi na support, anakuja kwenye mashow. Mimi wazazi wangu wote wanakuja hadi kwenye shows. Yaani mimi nakuwa naimba, wazazi, mama yangu yuko pale chini. Mama na baba wameseparate, lakini wanakuaga wana enjoy zao tu, yani fresh, wana chill. Kwa hivyo namkumbuka kwa vitu vingi. Ni mtu ambaye mshikaji wangu.